Naam, karibu sana mdau wa soka. Hivi sasa tupo katika dirisha dogo la usajili na leo rasmi Simba Sports Club wameweza kumsajili Saido Ntibazonkiza na rasmi kuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Na kwenye line hapa nipo na Rogers Simba, shabiki kwelikweli wa Simba, ana yake ya kuzungumza juu ya usajili wa Saido Ntibazonkiza. Rogers, Karibu sana hapa.
Naam.
Tuzungumzie kidogo swala la usajili wa Saido. Kwenu ninyi wana Simba mmeupokeaje usajili wake?
Kwanza sisi tunasema tumefurahi. Unajua ni mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji muda mrefu na Simba ilikuwa ina uhaba sana wa mtu wa mbele ambaye anaweza kupigana na Moses Phiri.
Ndio.
Saido ni mchezaji mzuri. Saido ana vitu vingi uwanjani. Hata ukiangalia kati yuko Yanga upande wa pili kipindi kile cha msimu uliopita alifanya vitu vikubwa sana. Hata alivyokuja Geita pia kuna mambo ambayo aliyafanya. Kwa hiyo na Simba ya tatu five pata mtu sahihi ambaye anajua kuna sehemu fulani Simba anaweza akaifikisha.
Na kwa usajili huu ni mkataba ambao Simba Sports Club wameweza kumtoa akiwa Geita Gold. Kwa nafasi ambayo anacheza Saido Ntibazonkiza, kuna mafanikio gani ambayo anaweza akaonyesha kwenye kikosi cha Simba Sports Club baada ya kusajiliwa?
Saido mimi naamini ataonyesha mengi sana pale Simba. Sababu gani? Kutokana na mtu ambaye yuko na Chama, yuko na Mwanzifeli pale, yuko na wachezaji ambao wengi wana uwezo na sababu ana uwezo. Ila Simba, lengo la Simba la msimu huu kubwa sana. Simba wamefocus sana kwenye hatua ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akapambania pia ya vitu kama 50 na Simba hivi malengo yake. Unajua sio Saido ana uwezo mkubwa sana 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 sana. Akikaa vizuri, akicheza vizuri pale, akiwa yeye mwenyewe kwa na uwanjani, kila imani Simba tutapata dume.
Na katika usajili wake pindi anaondoka Young Africans kulikuwa ni tatizo la kuzungumzia ni umri wake. Vipi kwa Simba Sports Club? Haitoleta shida kwa umri wake kuweza kuitumikia klabu ya Simba Sports?
Unajua tukiweza kuangalia umri, hata hawa wote wa nyuma ukiangalia kina Mayele, kina nani, kina Angala, kina nani, wakina Onyango, ni watu ambao umri wao si tayari ushaenda sana, wote ni wakubwa. Kikubwa zaidi yeye mwenyewe tekniki zake na upiganaji wake uwanjani na muda alobakiza au nini ambacho atachokifanya. Yaani unaweza ukaenda timu fulani, aidha Yanga au Simba au Azam, kama upepo wako unakuwa sio mzuri, ina maana unaweza pia ukafeli. Ona Feisal Mayele yuko Yanga, upepo mzuri, anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nasemaje, kwa sisi wana Simba tumefurahi, ni mtu ambaye kuna vitu fulani atafanya vikubwa sana Simba pale. Ni mtu ambaye yuko sahihi, hana shida yoyote.
Okay, na pia kama umezipata kwa upande wa pili siku hii ya leo kuhusu usajili wa Feisal Salum kutoka kwa watani wenu wa jadi Simba Young Africans na kwenda Azam Football Club. Usajili wake umezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao mpaka hivi sasa, na kwa upande wa wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje hili? Labda tugusie kidogo.
Unajua mimi kuna kitu moja sijasikia Feisal mwenyewe Feisal kaiposti imetambaa sana. Anasema mpira ni maisha. Unajua mpira ni maisha ya mtu. Na yeye katika uchezaji wa mpira kuna watu wengi wanamwangalia, kuna ndugu jamaa na nini na maisha familia inamwangalia. Kwa hiyo ukiona mtu anatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, unajua kuna maslahi fulani makubwa anayapata ambayo si kule alipotoka. Kwa hiyo tunasema kama Azam wamemchukua Feisal ni mchezaji mzuri. Mimi na imani anaweza akawasaidia sana tena sana sana. Feisal ana uwezo mkubwa sana. Ni kiungo ambaye mzuri. Maana kama Yanga wenyewe wameshindwa kwenye mambo yao ya kumalizana kwenye masuala ya mkataba au masuala ya hela, kaenda huko. Mimi nasema Azam wapata mtu.
Lakini pia baada ya taarifa hizo kuanzia jana usiku kusambaa, leo asubuhi zilivyosambaa zaidi, naona kuna taarifa kwa Young Africans kwamba uongozi wa Young Africans unarejesha pesa ambayo aliitoa Feisal Salum kama fidia ya kuvunja mkataba kiasi cha shilingi milioni 112 ili kufuata taratibu na sheria za mkataba. Hii kwa Young Africans labda ni pressure ya kuona mapokezi ya Feisal kwenda Azam au imekaaje hii?
Unajua pressure ni kubwa. Unajua kwa Tanzania kwa sasa hivi ukiwazungumzia wachezaji watano bora ambao wanaishi na wako vizuri, Feisal lazima nimweke.
Kuondoka kwa wao lazima viongozi wapate pressure, lazima viongozi waone hii tena inakuwaje. Kwa ni kipenzi cha Yanga na watu wengi sasa wanampenda kwa sababu ana uwezo. Unajua sawa sawa, anaondoka Feisal, anabaki nani? Anabaki Aziz Ki. Aziz Ki na namba ya Feisal ataweza kuimudu? Angalau ukasaidia kwa hela nyingi. Kwa hiyo lazima viongozi na wanachama wa Yanga wawe na lazima wajaji hili swala. Kwa nini huyu bwana mdogo anaondoka bado sisi tunamhitaji? Kwa hiyo ina maana kuna vitu fulani kati ya Feisal na Yanga Africans walishindwana. Hata kama wanasema mkataba yeye kauvunja, hiyo kuna mazungumzo, Azam wanaweza kanao chini wakazungumza kama kuna kiasi ambacho kweli mkataba wanasema na sheria zipo, kwa hiyo akalipa na huyu naye kijana anataka kwenda huko, wacha ndio huko akafanye maisha yake mengine.
Lakini kubwa imekuwa inaonekana labda paka Feisal kwenda huko ni swala la pesa. Ina maana pesa ambayo analipwa Yanga ni ndogo, labda Azam ameleta dili nono, ndio maana akakubali kuvunja pia mkataba na kulipa kiasi cha milioni 112.
Ndio maana nilikuja, mpira ni biashara, mpira ni biashara. Hapo mpira ni mchezo wa muda mfupi sana. Unaweza msimu ukawika, msimu ujao ukapotea, ushaelewa hicho kitu. Kwa hiyo lazima yeye angalie maslahi yake yakoje. Mimi na yake maslahi yangu yakoje? Napata nini? Nimekuwa Yanga kuna neno moja kaliongea Feisal kwenye video imeenea. Anasema siwezi kucheza mpira kwa ajili ya kufurahisha watu. Afu mimi sitaki chochote kwa sababu mimi pia kuna watu wanaangalia. Ina maana ana maana gani? Kuna ndugu jamaa au hata mke au nani, kuna watu wanamwangalia. Kwa hiyo hawezi akafurahisha wewe afu wewe akawa hata chochote. Kuna sasa hivi kwenda kutoka kwa kwenda Azam ni jambo sahihi, sababu yeye mwenyewe lazima aangalie maslahi yake na mbele na maisha yake mwenyewe.
Na kwa upande wa Simba Sports Club, kuna labda kwa wewe, najua ni mdau mkubwa sana wa Simba, labda unaweza ukawa na zile za ndani, labda kuna mchezaji mwingine nani ambaye anafuata baada ya Saido Ntibazonkiza katika dirisha dogo la usajili?
Manzoki, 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 Manzoki. Hiyo ndio itakuwa ndio funika bovu. Yaani itakuwa ni funika bovu, ulimwengu Tanzania nzima itasimama. Manzoki, amini kitu ninachokwambia.
Kuna kitu gani ambacho unaweza labda ukatuthibitishia kwamba ni Manzoki ndiye ambaye anatua viunga vya Msimbazi baada ya Saido?
Mimi namuamini sana kiongozi wangu Try Again Saumu. Ni mtu ambaye akisema kitu ambacho kimenyoka, ambaye hawezi akapitisha. Juzi alifanyia interview na Azam, kama na imani kila mtu kaiona ile. Alizungumzia, aliambia wana Simba msijaji. Kuna balaa na balaa juu ya balaa zinakuja. Simba wameanza wale rasmi kutangaza wachezaji wao. Kesho na kesho kutwa anakuja Manzoki. Mimi naongea na leo, kauli yangu utaikumbuka.
Kwamba Manzoki atua Msimbazi.
Mimi kauli yangu utaikumbuka. Mimi nakwambia sasa sisi ni watu wa ndani wa Simba, ni watu ambao tuko karibu na viongozi, ni watu ambao kila siku tupo na timu yetu. Kwa hiyo hilo jambo tunalifahamu.
Simba Sports Club wana mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Wewe kama mdau wa soka, yapi ambayo unaweza kuzungumzia kuelekea mchezo huo?
Kwanza anasema mchezo utakuwa mgumu, utakuwa sio mwepesi. KMC anakuwa anatusumbuaga sana muda mwingi tukikutana naye. Unajua na Simba sisi tukitaga sana away na kwa sababu utapata tabu kidogo. Lakini amani tumejipanga vizuri, tuko vizuri na tutapata point tatu, maana juzi tumetoka kupata pointi moja. Watu wengi wa Simba wanasema Simba wengi kama vile hawajafurahiwa na yale matokeo ya juzi, lakini imani hii game na ya kesho kutwa ya kesho watu wamejipanga na ina maana watu wanataka pointi tatu. Lakini kila hisi game itakuwa tough na game itakuwa ngumu, lakini ushindi ni muhimu, inshallah tutapata ushindi.
Kukosekana kwa Moses Phiri ambaye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, je, kunaweza kukaleta athari yoyote kwenye kikosi cha Simba Sports Club pale mbele?
Mimi na imani Phiri ana umuhimu wake. Phiri pia ana uwezo wake mkubwa kwa Simba. Na maana yeye hayupo, kuna wengine kina John Bocco, wakina Sako hawezi wakatuangusha. Kuna kitu chochote kinaweza kutokea tukapata matokeo.
Kwa hiyo matokeo katika mchezo wa KMC na Simba Sports Club ni muhimu sana kwa Simba siku ya kesho.
Ni kweli. Mimi nasema ni mechi, unajua ligi sasa hivi ni raundi ya pili. Ligi sasa imeshakuwa ngumu. Na kila mmoja anahitaji matokeo. Kila mtu anapambana uwanjani anataka kupata pointi tatu. Hakuna mtu ambaye anataka kufungwa aweza draw. Kwa hiyo na imani KMC itakuja kwa tension kubwa kutaka matokeo, na sisi tutakuja kwa tension kubwa kutaka matokeo. Game itakuwa tamu na game itakuwa na muda mzuri, lakini sisi tumejipanga kupata pointi tatu. Kwa hiyo pointi tatu ni muhimu, lazima tuipate.
Lakini pia kumeonekana kuwa na umbali wa alama kidogo utofauti na mtani. Hili kwa Simba nyinyi mnalichukuliaje?
Ni kweli ni pointi 6 vipi mpaka dakika hii. Ina maana Yanga ipo juu kwa kumzidi Simba pointi 6. Ni pointi ambazo ni nyingi, lakini kwa mpira sio nyingi. Sababu lolote inaweza kutokea. Na pia kuna ana game zake anacheza na pia anaweza ka draw, anaweza akafungwa, mambo yakawa sawa. Lakini nasema ipo ni kubwa, pointi 6 ni nyingi kwa ligi yetu Tanzania. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mambo yanaweza yakawa mazuri katika msimu huu.
Neno lako la mwisho kwa wadau wa soka wa Simba kuelekea mchezo huo na usajili pia wa Saido.
Kwanza nakwenda tumefurahi wadau wa Simba na wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba wote, ninasema usajili gani tunaenda wapi kutangaza wachezaji nenda na Saido atakuja Manzoki na wapenzi wa wana Simba wote, sina shaka ligi bado ni ngumu na ligi bado ni mbichi. Kwa hiyo yoyote inaweza kutokea. Najua msimu huu yoyote anaweza pia akawa bingwa. Aidha bingwa akawa Yanga au aidha bingwa akawa Simba. Kwa hiyo wana Simba sina shaka mambo yote yanaweza kuwa mazuri.
Okay, shukran sana kwa time yako Rogers Simba.
Asante sana Simba.
Asante. Huyo ni Rogers Simba, mdau wa soka na ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club ambaye tulikuwa tunazungumza naye kuhusu swala la usajili wa Simba Sports Club na huyu Saido Ntibazonkiza. Maoni yako ni yapi juu ya hicho ambacho amekizungumza Rogers Simba? Unaweza ukaacha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu, na unaweza pia ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5. Na kama pia utasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena katika habari mbalimbali za kimichezo.